Ibadallah, wa asrahu min hadhihi al-adilla, dalili ambayo iko wazi zaidi, hadithu Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami rahimahu radiyallahu anhu, aliyoeleza kuwa alikuwa na kijakazi ambaye alikuwa akimchungia mbuzi zake. Qala fattala'tu dhata yawmin fa idha adh-dhibu qad dhahaba bishatin min ghanamiha. Siku moja nikaenda kumtizama mchungaji yule kijakazi, nikamuona mbwa mwitu amebeba mbuzi. Ameshindwa huyu kijakazi kumzuia yule mbwa mwitu kumla mbuzi yule. Wa ana rajulun min bani adam asafu kama yasafun. Huyu sahaba amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi ni mwanadamu nahuzunika na kukasirika kama wanavyohuzunika na kukasirika watu wengine. Lakini sakaktuha sakka, lakini mimi nikampiga yule kijakazi. Qala fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, nikataja hilo jambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'azzama dhalika alayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikuza lile jambo kuwa ni dhambi kubwa nimeifanya. Faqultu ya Rasul Allah afala u'tiquha, ya Rasul Allah, ili Allah nisamehe, je nisimwachilie huru? Qala atini biha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia niletea, mlete kijakazi wako hapa. Qala faataituhu biha, nikaja na kijakazi wangu mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza vizuri Muislamu. Faqala laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aina Allah, aina Allah, Allah yuko wapi? Alhadithu fi sahih Muslim. Aina Allah? Qalat fi as-samaa. Leo kuna mijitu mizima na akili zao. Huyu ni mchungaji mbuzi kijakazi, afahamu i'tiqadi sahihi. Kuna mijitu ina milemba katika vichwa vyao ya kilo, la yaarifuna aina rabbahum, hawajui mola wao yuko wapi, waliyadhu billah. Kijakazi ajibu na kusema qalat fi samaa. Qala laha man ana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, na mimi ni nani? Qalat anta rasulullah. Kijakazi akasema wewe ni mtume wa Allah. Qala a'tiqha fa innaha mu'mina, muachilie huru huyu kijakazi, ni mu'mina, huyu amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hatari iliyoko ikiwa hujaamini kuwa Allah yuko juu kama alivyosema huyu kijakazi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi utakuwa muumini wa kikweli wewe wakati huamini Allah yuko juu?